Hivi unajua umri wa mtoto na nyakati unazompa kutizama TV vinaathiri sana ukuaji wake na ufahamu wake? Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu Malezinamakuzi ya vijana na watoto. Lakini leo nitakwambia walimu wengi wote wanalalamika kwamba watoto wamekuwa hawaelewi, watoto wanalala madarasani, mtoto hapati usingizi, unampa TV, unampa simu, unampa iPad, inamchosha ile akili yake. Ndio unapokuja sasa uraibu, addiction. Basi nakuomba umfanyie mtoto wako hisani moja. Akiwa mtoto chini ya miaka 2 usimpe kabisa, mwache alie, usimpe. Utakuwa umemsaidia sana mtoto wako. Hakuna kitu kinachoitwa ulezi rahisi. Na la pili, katika mazingira yoyote na akiwa mtoto katika umri wowote, usimruhusu kutizama TV katika nyakati mbili. Kwanza, asubuhi anapoamka, hakikisha anafanya vitu vingine, kama mdogo mdogo anacheza, kama mkubwa mkubwa asaidie kutandika kitanda chake, asaidie kufagia, asome Kurani, asome vitabu vyake vya skuli, afanye chochote kabla ya kuingia kutizama vitu hivyo. Na wakati wa pili, kabla hajalala, mpe mtoto angalau masaa 2 kabla hajalala asitizame TV, ili akili yake ipate itulie. Usisahau tu usingizi mzuri unamsaidia mtoto akue vizuri, unamsaidia mtoto akili yake itulie. Mtoto ukimpenda, utaangalia yale mambo ambayo unamfanyia sasa hivi, athari gani zitakazomsababishia huko siku za mbele. Kama wewe ni mpenzi wa Malezinamakuzi, usisahau kushare na kusubscribe. Asalamu alaikum.